Dodoma tumeamka salama kabisa na tuko tayari kuendelea kuwatumikia Watanzania. Na kama ambavyo umemwambia mtazamaji wa Jambo Tanzania, kutoka Dodoma tutaangazia mafanikio ya katika kipindi cha miaka miwili katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA. Tutaangazia yale mafanikio ambayo yamepatikana tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingie madarakani. Na kuyajadili haya basi utakuwa nami Anet Andrew ambaye nimemwalika hapa studio Kaimu Mkurugenzi Mkuu TPHPA Profesa Joseph Ndunguru ili aweze kutupitisha katika yale ambayo wao katika kipindi cha miaka miwili basi wanajivunia nayo. Na moja kwa moja kwako Profesa, karibu katika studio zetu. Na tuanze kwa kuyatizama majukumu ya TPHA ambayo pasina shaka ni mamlaka ambayo imeanzishwa miaka mingi kidogo iliyopita, lakini nadhani ilikuwa na jina lingine na mpaka baadaye mkaja kuwa TPHPA. Tuyatizame majukumu yenu kwa ujumla. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu au TPHPA ni mamlaka ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya 2020, sio miaka mingi iliyopita. Na hii imeunganisha vitu viwili. Kwanza kulikuwa na ile taasisi ya utafiti wa viuatilifu ya ukanda wa kitropiko au TPRA, TPRI na ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 18 ya mwaka 1979 pamoja na kanuni zake za mwaka 1984.
TRI.
Kwa hiyo hii imeunganishwa na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo ambacho na chenyewe kilianzishwa kwa sheria namba 13 ya mwaka 1997 na kanuni zake za mwaka 98. Kwa hiyo hii ilianzishwa ili kuleta mfumo wa pamoja wa kisheria wa kudhibiti na kusimamia, kudhibiti viuatilifu na kusimamia afya ya mimea. Sasa majukumu ya mamlaka hii kwanza ni kuwezesha biashara ya mazao na mimea na mazao yake kwa maana ya kitaifa na kimataifa. Lakini pili ni kufanya udhibiti wa viuatilifu kuanzia kwa watengenezaji, wasafirishaji, watumiaji na wasambazaji ili kuleta ubora wa viuatilifu. Na ilianzishwa hii moja kukidhi matakwa ya masoko ya ndani na masoko ya kimataifa. Lakini pili ilianzishwa ili kulinda afya ya walaji wa bidhaa za kilimo pamoja na mazingira. Kwa hiyo hizo ndio kazi. Sasa mamlaka inatekeleza shughuli zake. Tuna kurugenzi tatu muhimu. Moja ni kurugenzi ya viuatilifu, usimamizi wa viuatilifu, ambamo humu ndani tunashughulika na usajili wa viuatilifu na ubora wa viuatilifu, lakini pia tunafanya majaribio ya kutambua ubora wa viuatilifu na kuangalia matumizi ya viuatilifu. Viuatilifu vinatumikaje? Je, vinatumika kwa njia sahihi na kadhalika, ikiwemo kutoa elimu kwa wakulima na namna ya matumizi salama ya viuatilifu. Lakini kurugenzi nyingine ni kurugenzi ya afya ya mimea. Huku tunaangalia inashughulika na udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu, waharibifu wa mazao pamoja na magonjwa. Lakini pia tunaangalia kudhibiti milipuko inayotokana na wadudu waharibifu wa mazao pamoja na wadudu vamizi kama vile viwavi jeshi vamizi na kadhalika. Lakini pia tunaangalia viwango. Tunaangalia viwango kwa maana ya kwamba sisi ndio tunasimamia, tunahakikisha kwamba bidhaa zote za mazao zinazoingia ndani na kusafirishwa nje zinakidhi viwango vinavyohitajika na
Viwango vinavyohitajika na masoko.
Ndio.
Sasa hebu tujielekeze. Ni jana tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uzinduzi pale Chinangali 2 katika uzinduzi wa mashamba makubwa ya pamoja, block farming.
Ndio.
Tuangalie ushiriki wa TPHPA katika kuwezesha mashamba yale basi kuwa na ile tija tarajiwa ambayo jana tumemsikia Rais akitueleza pale Chinangali 2.
Yeah. Kwanza dhamira ya serikali ya Tanzania ni nini hasa kwa upande wa kilimo? Sisi tuna malengo kwamba serikali ina malengo ya kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo. Tuna ajenda 1030 ambayo inazungumzia kwamba itakapofika 2020 na 30 kilimo chetu kiweze kukua kwa 10%. Lakini pia tunataka kuongeza mapato yanayotokana na uuzaji wa mazao nje ya nchi kutoka bilioni 1.2 mpaka kufikia bilioni 5. Lakini pia tunataka kuongeza ajira zifikie milioni 3 hasa kwa vijana na kina mama, lakini pia kupunguza umaskini kwa 50%. Sasa jana umezinduliwa ule mpango wa BBT au Building Better Tomorrow, na ambao unahusisha uanzishaji wa mashamba makubwa, yani block farming. Sasa sisi kama mamlaka ya udhibiti wa viuatilifu na afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu tunashirikije katika mpango ule? Kwa mfano, sisi mamlaka yetu ndio ilipima udongo katika mashamba yale. Ilipima udongo, sampuli 1300 zilipimwa na ili kutoa majibu ambayo yanatuongoza kwamba okay, katika shamba hili yapande mazao gani, mbolea ipi iwekwe pale na kwa kiwango gani. Hiyo ni moja. Lakini mbili, mazao yakishapandwa pale, sisi kwa sababu tunashughulika na udhibiti wa visumbufu na magonjwa, kwa hiyo tutakuwa tunaenda kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba mazao yanayopandwa mle hayashambuliwi na magonjwa na visumbufu mbalimbali. Na hii itaongeza tija au itasaidia ongezeko la uzalishaji katika mashamba yale. Na kwa sababu mama mwenyewe amesema na watu mnajua kwamba Tanzania tunataka kuilisha dunia. Tunaposema Tanzania tunataka kuilisha dunia, maana yake nini? Maana tunataka mazao yetu yafike kwenye hizo nchi za
Kwa maana pia ya kuzingatia ubora.
kuzingatia ubora. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya ukaguzi kwamba mazao yale yanakidhi viwango vya masoko ya kitaifa, lakini pia kuongeza tija, kwa sababu huwezi kuuza nje kama tija ni ndogo. Kwa hiyo ongezeko la tija linakuja kwa pale ambapo tunadhibiti visumbufu ya mazao, lakini pia na kupunguza au kudhibiti milipuko ya visumbufu hivyo, kama vile nzige, kwelea kwelea, panya.
Panya wale.
Kwa mfano kwa kipindi 2000 mpaka mwezi Februari mwaka huu tayari mamlaka ilikuwa imeshadhibiti kwelea kwelea milioni 227 ambao tuliweza kuokoa hekari za nafaka ambazo zimekuwa zimeharibiwa na kwelea kwelea milioni 1. Kwa hiyo ni tunashiriki kwa namna hiyo.
Kwa mnashiriki kwa namna hiyo. Na pia mmefanikiwa kwa kiasi gani katika kuhakikisha viuatilifu ambavyo labda vinapatikana ndani na vile vinavyotoka nje, vyote vinapokuja vinakuwa havina madhara kwa afya ya mazingira, lakini pamoja na mimea na afya ya walaji?
Ya kwanza sisi tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa nini? Kwa sababu serikali imeiwezesha mamlaka kuwa na maabara na vifaa vya kisasa kabisa vya kupimia ubora wa viuatilifu. Kwa mfano, maabara yetu ya kupima ubora wa viuatilifu tayari imeshapata ithibati. Ithibati maana yake ni accreditation, kwamba matokeo yanayotoka kwenye maabara ile kwamba sasa yanaweza kutambulika dunia nzima, wanaweza kuyatambua. Na sisi tunachofanya ni kwamba kwa mfano tunapima viuatilifu Kwa mfano uwepo wa viuatilifu kwenye mazao tunayopeleka nje kama parachichi na nini, na kwa sampuli zote ambazo tumepima mpaka sasa hivi zimekidhi viwango na ziliwezesha biashara ile kufanyika nje ya nchi. Lakini pia kwa watu ambao wafanyabiashara na wadau mbalimbali ambao wanaleta viuatilifu humo. Kwa hiyo viuatilifu hivi kabla havijapelekwa kwa wakulima kwenda kutumika, kwanza vinaingizwa kwenye maabara, vinapimwa kuangalia ubora wake, halafu vingine vinaenda kufanyiwa majaribio shambani. Kwa hiyo ripoti zinaandikwa, kisha zinaletwa kwenye mamlaka, zinaletwa kwenye mamlaka, mamlaka inaangalia zile ripoti, halafu wanapewa usajili. Wanapewa usajili. Usajili unaweza kuwa wa aina tatu. Unaweza kuwa usajili wa muda kama baadhi ya taarifa hazijakamilika, au wanaweza kupata ambao unakuwa ni kwa muda wa miaka miwili, unadumu kwa muda wa miaka miwili, au unaweza kuwa ni usajili ambao ni wanaita full registration, kwamba usajili huu unadumu kwa muda wa miaka 5, na hapa ni kwa wale ambao wamekidhi viwango. Lakini pia kuna usajili mwingine ambao ni kwa matumizi maalum. Viuatilifu vinasajiliwa kwa ajili ya matumizi vinatumika lakini kwa uangalizi maalum kama nani, kulingana na aina ya viuatilifu. Kwa hiyo hivi vyote
Kama hapo unaposema viuatilifu vinasajiliwa lakini vinatumika kwa matumizi maalum, hapo una maana kwamba ninyi mamlaka mnakuwa mnafanya nini? Au
Ndio sisi mamlaka tunahusika moja kwa moja kuangalia, sababu viuatilifu hivi vinatofautiana. Kuna viuatilifu vingine ambavyo madhara yake ni makubwa na sio kila mmoja anaruhusiwa kuvitumia. Kwa hiyo vinatumika lakini kwa uangalizi katika eneo maalum, lakini kwa uangalizi maalum wa mamlaka.
Kwa maana ya kwamba labda nyinyi mnahusika moja kwa moja kwenda shambani.
Ndio kwenda kukagua, na sio tu shambani, kukagua madukani na matumizi yake na kila kitu, na vyombo vinavyotumika na wale wote wanaotumia na kadhalika, kuhakikisha kwamba wanatumia kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Kwa hiyo hiyo ni mmoja upande wa nani, upande wa vyote. Lakini pia tumekagua shehena. Kwa mfano tumeshakagua kwa kipindi hiki 2022 mpaka 23 mpaka sasa hivi tumeshakagua shehena za mazao milioni 5 na zote zimeonekana zimekidhi viwango vya ukaguzi vya ubora, na hiyo iliruhusu biashara za mazao kufanyika nje na ndani ya nchi.
Vya ubora.
Lakini pia mafanikio mengine, serikali ina mpango mkubwa sana wa kuimarisha hii mamlaka hasa kwenye upande wa afya ya mimea. Kwa mfano tayari mamlaka tumenunua, serikali imewezesha kwa kushirikiana na wabia wa maendeleo imewezesha ununuzi wa pikipiki 19 ambazo zitakabidhiwa kwa wakaguzi wetu. Lakini pia tumenunua drones 20 ambazo zitakuwa zinapita kuangalia viashiria vya kuwepo kwa visumbufu, badala ya kusubiri kwamba tatizo limetokea alafu then mnakimbia kwenda kudhibiti. Kwa hiyo hizo drones zitakuwa zinapita kufanya survey, zinatoa mrejesho.
Na zinatoa mrejesho.
Kwa hiyo ni taaluma nani, ni sayansi ya kisasa kabisa. Lakini pia kuna kuanzisha maabara 17, tunategemea kuanzisha maabara 17 kwenye mipaka yetu ya nchi, ambako pia tuna ofisi. Sasa tuna ofisi mpaka ya nchi na airport na bandari. Kwa hiyo hizo maabara zitawekewa vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kubaini visumbufu mbalimbali vya mimea. Na pia tumenunua mamlaka imeweza kununua magari 7, na yote hii yatasaidia kwenye kuwezesha kufanikisha shughuli za ukaguzi. Lakini pia tumenunua vifaa vya kupimia DNA za visumbufu vya mimea, vifaa 19 ambavyo hivyo vitakuwa vinatoa majawabu huko huko shambani. Badala ya kwenda maabara, unaenda na hicho kifaa kinakuambia huyu ni mdudu ni aina gani, kwa hiyo kisumbufu kipi kinafaa kudhibiti huyo mdudu. Hiyo ni muhimu sana ili kuwa na udhibiti endelevu wa wadudu. Lakini pia serikali imetujengea maabara pale Kibaha, maabara ambayo itashughulika na udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia. Maabara hii imejengwa na tarehe 30 mwezi Machi inakabidhiwa rasmi. Na pia hapa Dodoma kuna maabara nyingine ambayo inaitwa Reference Laboratory. Ni maabara ambayo inajengwa kwa fedha za Kitanzania bilioni 16.7. Mle hiyo ni facility ambayo ina maabara 12 mle ndani. Kwa hiyo yote hii ni jitihada za serikali kuijengea uwezo mamlaka ili iweze kufanya shughuli zake na kuleta ufanisi.
Ndani yake.
Kwa hiyo
Na kuna ile ya matumizi ya wadudu rafiki.
ndio
Kwa kiasi gani hii labda maabara mmekuwa mkiifanyia kazi ili sasa kupunguza matumizi ya viuatilifu?
maabara hiyo kwanza inashughulika na matumizi ya wadudu rafiki. Kwa mfano mpaka sasa hivi tumeshasajili aina 11 ya wadudu rafiki. Wadudu rafiki ni wale ambao wanakula, wanadhibiti visumbufu. Kwa mfano unaweza kukuta mdudu vidung'ata kwenye mihogo vinadhibitiwa na aina fulani ya manyigu. Sasa wale wadudu ndio tunawaita wadudu rafiki, na pia kwa kutumia wale wanatusaidia kupunguza kiasi cha matumizi ya viuatilifu kwenye mashamba na kupunguza athari kwenye mazingira na afya ya binadamu. Kwa hiyo hiyo kazi inafanywa na ile maabara ya pale Kibaha, na tuna wataalamu pale, lakini pia tuna ile maabara inatumika kusajili viuatilifu hai kwa maana ya bioagents ambao watakuwa wanatumika katika kudhibiti visumbufu vya mimea. Lakini pia kwa mfano tuna swala la udhibiti wa sumukuvu.
Yeah. Yeah.
Udhibiti wa sumukuvu pia unafanyika pale, unapimwa hapo kwenye maabara ya Kibaha, lakini pia na hii maabara ambayo inajengwa Dodoma. Lakini pia serikali imenunua vipimo vya sumukuvu 11 ambavyo vinapelekwa kwenye mipaka yetu ili vikatumike kupima kuwepo au kiwango cha sumukuvu kwenye mazao kama ya nafaka, kwa mfano mahindi na karanga. Na hii inatuwezesha, inarahisisha biashara. Labda kitu kingine tu niseme kwamba shughuli zetu zote hizi za ukaguzi, za udhibiti zinafanywa kwa kutumia mfumo maalum ambao unaitwa ATMIS, Agricultural Trade Management Information System, na huo ni mfumo rahisi ambao unawezesha wadau kufanya maombi ya vibali moja kwa moja kwenye mfumo, na pia wanalipia kwenye mfumo. Kwa hiyo inarahisisha utoaji wa vibali na inampunguzia mdau gharama ya kupita kuzunguka na kutembea kutafuta vibali. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina
Kwa dakika isiyozidi moja ili tuhitimishe kipindi chetu, ni mafanikio yapi mengine ambayo mamlaka yako imeyapata?
mafanikio yapo. Kwanza ni kupungua kwa viuatilifu feki. Viuatilifu feki kwa nini vinapungua? Kwa sababu moja, tumeanzisha huo mfumo wa kudhibiti, na pia tunafanya ukaguzi wa viuatilifu katika maeneo ya utengenezaji, lakini pia na madukani. Mafanikio mengine ni kwamba sisi sasa tunashirikiana kufanya shughuli zetu, tunashirikiana na taasisi nyingine. Tunashirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, tunashirikiana na TOSCI, tunashirikiana na vyombo vingine vya usalama.
Tayari.
Yote hii ni katika kuleta mafanikio ya shughuli za udhibiti. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kunakuwa na kupungua kwa visumbufu vya mazao katika mashamba ya wakulima, lakini pia na ongezeko la tija. Kwa mfano, yako maeneo ambayo wakulima walikuwa wanapata, let's say kwenye mihogo walikuwa wanapata tani 5, lakini kwa sababu ya visumbufu.
Kwa sababu ya visumbufu.
Lakini baada ya kudhibiti hivyo visumbufu, sasa hivi tija imeongezeka kutoka tani 5 mpaka tani 35 mpaka 45 kwa hekta.
Ongezeko la tani 25.
Kwa hiyo hapa ni ongezeko la chakula, tunazungumzia chakula, tunazungumzia tija, lakini tunazungumzia ongezeko la kipato kwa mkulima.
Profesa, Tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Mamlaka yako inayo mengi na ina mafanikio mengi ambayo umeyapata katika kipindi hiki cha miaka miwili. Pasi na shaka tutakualika tena studio wakati mwingine ili tuweze kuyazungumza kwa mapana yake. Mtazamaji wa Jambo Tanzania kutoka Dodoma, hadi kufikia hapa sisi ndio tunatamatisha. Mimi ni Anet Andrew.